Wabongo tuna kitu kimoja, kama hatuna faida na mchongo ambao unaufanya tunaukanyagia. Yani kama hatuna faida, yani mtu kama anahisi hana faida na kitu ambacho unakifanya wewe, basi lazima akiwekee makosa, kasoro na nini na vitu kama hivyo, so unatakiwa ufocus katika harakati zako. Leo nimekuja kwa ajili ya kumzungumzia Ruby, moja kati ya wasanii ambao hawapatikani kwenye hii industry kwa haraka haraka. Yani ukisema mtafute msanii au muimbaji aina ya Ruby, hiyo niweke sawa, Ruby sio msanii, ni mwanamuziki. Umeona, mwanamuziki kama Ruby kwenye hii industry inawezekana ukampata, lakini ni wachache sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tumekalilishwa kuingia kwenye maisha ya mtu binafsi, tumekalilishwa kuingia kuyajaji maisha ya mtu binafsi wakati tunatakiwa tudili na anachokifanya. Yani huwezi kwenda kwa mtu labda anauza viatu dukani, nguo na nini na vitu kama hivyo, ukafika ukaanza kuuliza kwa nini ana tabia gani? Umeona, huyu anaongea na watu vizuri, anafanya nini? Wewe una focus na kitu kilichokupeleka pale. Kama ni viatu nunua viatu, kama ni nguo nunua nguo, mambo mengine achana nayo. Sasa kwa wasanii tumekuwa tunawaingilia sana, umeona, tumekuwa tunawaingilia maisha yao binafsi. Mwanamuziki kama Ruby ni mwanamuziki mkali sana. Tumeshuhudia majuzi kati kwenye tuzo za Trace namna ambavyo tumepata aibu kama nchi. Wale wasanii tunaowategemea sisi kwamba ndo wasanii ambao wataenda kuiwakilisha nchi walienda kuitia aibu, umeona. Lakini tulikuwa na wasanii ambao wangeweka heshima kwenye hii industry ya Bongo Flava, watu wanamuziki ambao wangetuwakilisha kwa ukubwa, msanii kama Banana Zorro, Beka Ibrozama, Linux Sande Njeda, umeona, Christian Bella, King the Best Melody. Yani kuna watu ambao kuna wanamuziki ambao wapo kwenye industry, wapo full package, wamekamilika. Sasa mwamba mmoja kutoka Kenya yule Bien alikuja amepanda kwenye stage dakika chache sana akachukua airtime karibia miezi 2 anazungumziwa, umeona, kwa sababu ya vitu vichache sana, ujinga ambao tunaulea kwenye hii industry, tunalea upumbavu sana, umeona. Mwimbaji kama Ruby unauliza kwa nini hapewi airtime, umeona, kwa nini hata hapewi airtime? Watu wanakwambia Ruby ana kiburi. Wewe maisha ya Ruby ya ndani yanakuhusu nini? Wewe Ruby umemjua kupitia muziki wake, pokea muziki. Kwani ukiwa unasikiliza muziki, unasikiliza biti, unasikia biti lina kiburi au unasikia mashairi yana kiburi? Hapana. Na imani mashabiki wanampenda na wanahitaji afanye muziki kila siku, lakini tatizo ni la watu wachache sana. Hawazidi, kila siku nasema kwenye industry hawazidi washikaji watano sita, umeona, ambao wana drive hii industry kijinga sana, umeona. Unampoteza msanii kama Ruby. Okay, sawa, zamani tuliona kuna vitu vingi vilisema, mara pengo la Zila ni Billnass, umeona, pengo la Ibrozama ni Hamadai, sijui nini, umeona, Lesi, Lecho na nini, lakini sasa hivi unampoteza msanii kama Ruby, unamleta nani? Unampoteza mwanamuziki kama Christian Bella, hampi support ile inayotakiwa, yani ile noma. Banana Zorro, umeona, hamwapi airtime ile ya kutosha. Kwenye blogs zenu hatuwaoni, umeona, kwenye radio zenu huko hatuwasikii, umeona, hatuwasikii mkiwapa airtime. Mnategemea wasanii gani ambao mnatakiwa mwape, mnaotaka nyinyi kuwapa platform? So tujitahidi, umeona, wanamuziki ambao ni wakali tuwape airtime, lakini tutengeneze vizazi na vizazi, generation to generation. Acheni kutengeneza roho mbaya kwenye game. Yani kwenye game kuna roho mbaya nyingi sana. Kuna watu ambao ni wakatili, mtu anaweza kukatili tu Kwa matakwa yake binafsi, yani matakwa yake binafsi akakukatili, kitu kibaya sana. Amini usiamini, hao wadau ambao wanadidimiza mziki wetu, kwa sababu tuiite ni kudidimiza, wanapoteza wale watu ambao tunawahitaji kwenye industry kwa sababu ya chuki zao binafsi. Ni maadui sana na mwanamuziki anayejitambua. Ukishajitambua tu kwenye huu muziki wa Bongo Flava, wewe ni adui wa watu, yaani kwamba umejitambua sasa, unahitaji kujua staiki zako, umeona mambo yanakuaje, nini mitikasi imekaaje na nini na vitu kama hivyo, digital platform zako zinafanyaje na nini na vitu kama hivyo. Mtu amekupa show, umeona amekupa show. Kuna interview ya Diamond nilishawahi kusikia anasema, "Mimi sifanyagi show za bei ya mbuzi." Umeona ni kwamba mwamba alijitambua na akalishikilia akasimama, ndo maana value yake ilipanda, thamani yake ilipanda kila siku. Umeona sasa na mpaka sasa hivi inapanda inapanda, ana miaka mingi kinoma, yupo kwenye game na yupo pale. Wasanii ambao mnawaaminia wanamtetemekea kichizi, kwa sababu mshikaji alijitambua na akashikilia msimamo wake, hakutaka kuabudu ujinga. Umeona sasa kwenye hii industry ukijitambua tu, umeona, ukazijua haki zako kwamba show mi nataka kulipo kiasi fulani, umeona, unataka kuzungumza na mimi, njoo tufanye nani biashara. Yani wanataka kuleta wale wadau wanataka kuleta biashara za kishikaji shikaji, kitu ambacho ni cha kiwak sana. Sasa kwenye game pia ukijitambua, hilo ni tatizo sana kwa watu ambao wanaamini industry wameikamata. So jitahidi tuendelee na mapambano na imani new generation wanafanya mapinduzi sana ya hiki kitu, wanafanya mapinduzi, ndio maana wanatengeneza brands, wanatengeneza management na vitu kama hivyo. Leo nimeona nizungumzie kidogo hiyo issue na kitu ambacho nawakumbusha ni kwamba mbongo kama hana anachokipata kwenye mchongo wako au kama anahisi hafaidiki na kitu ambacho unakifanya, anajitahidi kuonyesha watu au kuaminisha watu kwamba hicho kitu ambacho unakifanya kina makosa au kina kasoro au sio noma, umeona. Kwa hiyo wewe kama umeamua kufanya, fanya, focus, pambana, umeona, pambana sana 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 sana. Muziki hauna mahusiano na maisha binafsi ya mtu, umeona.